Wamepeleka malalamiko, wana hoja za msingi ama namna gani? Alhaji, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ijumaa karimu Sheikh.
Alhamdulillah, nashukuru sana bwana, na kwako pia.
Na leo da raha ya hali ya hewa nzuri leo.
Hali ya hewa Dar es Salaam leo ni marhaba kweli kweli. Kwa hiyo nadhani Ijumaa ni nzuri kweli kweli.
Murwa. Wallahi na ibada itakuwa tamu hasa.
Na hii ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi Disemba.
Naam.
Hili sasa Alhaji, wewe una maoni gani kuhusiana na hawa ambao wamepeleka malalamiko kule FCC? Unadhani wana hoja za msingi Alhaji?
Sidhani kama wana hoja ya msingi. Nadhani ni vyema viongozi wetu wawe wanachukua muda wa kusoma katiba za TFF, katiba ya bodi ya ligi na kanuni zake. Wenye mashindano haya ya Premier League wanao own ni Tanzania Football Federation TFF, na bodi ya ligi ndio wamechukua jukumu la kusimamia mashindano haya. Kwa hiyo wao wana mamlaka kuingia na mtu yoyote katika kudhamini ligi hii, na udhamini unapoongezeka na kuwa mnono, ndio ligi inakuwa na ushindani mkubwa sana kama unavyoanza kuiona hivi sasa. Nitakupa mfano, wakati nikiwa katibu mkuu wa FAT tuliingia mkataba na Tanzania Breweries Limited juu ya ligi kuu ya Tanzania ambayo ilikuwa inaitwa Safari Lager Premier League.
Naam.
Kuna timu moja ilikataa kuvaa na kuingia kwenye makubaliano ya hayo, walikuwa wanapinga udhamini wa pombe. Sisi tu hatukuwalazimisha. Kwa hiyo hawakuchukua pesa wala hawakuvaa nembo ya Safari Lager. Kwa hiyo kama mtu anaona hakubaliani na hizo pesa za GSM, ana uhuru tu wa kukataa asichukue hizo pesa zake.
Naam. Lakini Alhaji, inaonekana kwamba mashaka yanakuwa ni makubwa kuona kwamba huyu mdhamini ambaye ni GSM anaidhamini ligi kuu, lakini anaidhamini Young Africans, na ukijaribu kuangalia pengine watu wengine wanaweza wakaona kwamba uwepo wa GSM katika kudhamini ligi inaweza ikawa ni uchochoro pengine, ama ikawalainishia Young Africans kutawazwa kuwa machampioni wa ligi.
Hiyo sio kweli bwana. Machampioni watapatikana uwanjani, na mimi leo Ijumaa na kuahidi Simba watakuwa machampion kwa mara ya 5.
Umerudi huku.
Tuache, unajua kuna tatizo moja Yusuf, hii habari ya Yanga na Simba, tuachie mashabiki wataniane, sio na viongozi tufike tuingie tuwe tunafanana na mashabiki wetu.
Naam.
Mashabiki wana haki wao, wana enjoy, wanataniana kama wale wa Kigoma unavyowaona, wanapakana rangi, wanalishana chakula, wanapeana na nini.
Ndio.
Sasa tusiwe na hofu.
Wanatembezana barabarani.
Nataka nikueleze, mimi nilijaribu nilipokuwa katibu mkuu wa FATI, nilijaribu kupunguza hii pressure ya Yanga na Simba katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika.
Ndio.
Timu ya kwanza iliyo qualify kuingia kwenye quarter finals hizo za mashindano ya grupu walikuwa Young Africans. Kwa hiyo niliwakutanisha viongozi wa Yanga na Simba, nikawaambia Simba Yanga inawakilisha nchi. Mimi nimechezea Simba, nimekuwa katibu mkuu wa Simba kabla sijakuwa rais wakati huo, nikiwa katibu mkuu wa FATI. Nikawaomba Simba wawazima wachezaji watatu, Monja Luseki, Ramadhani Leni na center forward moja, jina linatoka kila mara. Wakaenda kuchezea Yanga kwenye klabu bingwa ya Afrika. Ilipokuisha wakarudi kwenye klabu yao. Huo ndio ushirikiano na mapenzi yanatakiwa miongoni mwa vilabu vyetu vikubwa hivi vya Tanzania. Waache huu ushindani wa firigisu firigisu ambazo hazitusaidii chochote.
Kwa hiyo walioibua huu mjadala na kupeleka malalamiko kule hawana nia nzuri bila shaka na ligi yetu.
La hasha, wana nia nzuri, ni kutokuelewa. Mpira umevamiwa sasa, kila mmoja akijua A, E, I, O, U anakuwa kiongozi tu wa mpira, lakini ukiangalia background yake, ametoka wapi, ana asili gani ya mpira. Wewe kuipenda Simba au Yanga ndio kiongozi bwana, haiwezekani bwana. Lazima ujifunze, uingie kwenye kozi za mpira, uwe na mapenzi nayo. Sio tu unaingia tu kama umeingia chooni bwana.
Alhaji, tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi moja kwa moja. Najua Tabora wanatusikiliza vizuri sana kwa hivi sasa kupitia masafa ya 94.5.
Tena wanawapenda kweli kweli, lazima nikwambie ule ukweli ule.
Na sisi tunawapenda sana wana Tabora, tutakuja huko, tutakuja Tabora.
Sema tu na wavunja kwa sababu pale nako kuna radio moja kubwa inaitwa Voice of Tabora.
Asante sana Alhaji, asubuhi njema na Ijumaa karimu.
Haya, asante.
Haya, Alhaji Ismail Aden Rage, katibu mkuu wa zamani wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF, lakini akihudumu pia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na akihudumu kama kiongozi, akihudumu pia kama mchezaji.
Kabisa.
Maoni yake yamenyoka hivi, umemwelewa?
Yaheshimiwe, maoni yake yaheshimiwe.
Yaheshimiwa.
Yeah.
Yes, yaheshimiwe maoni yake.
Sasa hivi kila mmoja maoni yake yaheshimiwe. So far mpaka pale ambapo FCC watakuwa wametolea maelezo juu ya hilo swala.
Yeah, sahihi sahihi kabisa.
Wanashughulika nalo sasa hivi. Kwenye laini kuna mtu hapa Mkai, hebu tuongee naye. Halo, habari za asubuhi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Isaac Joseph, natokea Yombo kwa Limboa.
Isaac, changamka bana, changamka bana. Ijumaa nzuri na Dar es Salaam, hali ya hewa ilivyo hivi vipi? Mbona kama umepoa sana, hujapiga kahawa?
Hapana, sijapoa bwana, ila nimesikiliza huo mjadala wa hapo studio.
Ndio.
Nipende kusema kwamba mimi nilitaka kujua kwamba hao GSM ambao wameingia mkataba na TFF wataonekana wapi kwenye udhamini wetu, kwa sababu tunajua kama mdhamini anadhamini ligi, basi kama NBC anaonekana timu zimevaa jezi ambazo zina nembo ya NBC. Sasa je, GSM ataonekana kwenye jezi za timu zetu za hapa Tanzania? Na kama ataonekana, kwa hiyo timu zote kama Simba, Yanga wote watakuwa na nembo ya GSM au ni tu wamedhamini fedha lakini hakutakuwa na alama yoyote ya GSM ambayo itaonekana kwenye vilabu vyetu hasa kwenye jezi zao?
Jobu, umemuelewa?
Nimemsikia swali lake. Nitampa mfano rahisi.
Basi utapata mfano rahisi hapa na kile ambacho kipo. Sawa bwana?
Nashukuru sana.
Okay, mwingine huyu hapa tuzungumze naye. Halo, habari za asubuhi.
Sawa tu, habari za kazi jamaa.
Salama, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Ismail Kunga, nipo Bomba Mbili huku.
Ismail, hebu naomba upunguze sauti ya redio yako ama zima kabisa ili tusikilizane vizuri.
Sasa asante. Mimi maoni yangu makubwa yalikuwepo hapo kuulizia swala aloongea Rage. Yupo sahihi, lakini sasa kuhusu huu udhamini wa kudhamini timu nyingineyo ndio kuna mashaka kidogo hapo.
Kwa hiyo na wewe una mashaka kwenye hilo tu?